Ni Jumamosi ya Disemba 16 katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni siku nyingine, lakini rangi nyingi zaidi ni za njano na kijani. Huwezi kuacha kuitaja Young Africans, huwezi kuacha kuwataja Mtibwa Sugar. Nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye dakika 90, tukianza na 45 za kwanza? Mambo yako namna hiyo, manahodha kutoka pande zote mbili ambao ni walinzi, namna ambavyo ameanza Miguel Gamondi leo hii akiwa na shape ya walinzi, lakini kwa upande wa Zuberi Katwila, nyota wa zamani wa Mtibwa Sugar, lakini kwa sasa ndiye kocha mkuu, namna ambavyo ameanza naye yuko na shape ya walinzi wanne ambayo wamecheza kulinganisha na wapinzani wao. Karibu sana katika uwanja wa Azam Complex. Hii ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara 2023 2024, Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar zimekutana katika uwanja wa Azam Complex. Mimi ni Kiro Finest Gharib Mzinga nikikusimulia nini kinakwenda kutokea. Tuone itakavyokuwa. Ni foul, yamefanyika madhambi mapema kabisa, amefanya madhambi Oscar Masai, alikuwa kwenye jitihada za kutaka kupita. Mateo katambaliza mpira pembeni huko, umepokelewa na Ladack Chasambi Juma. Ladak, mpira umekwenda nje. Aziz Ki katambaliza mpira wa Nickson Kibabage. Kibabage anapeleka cross na katika nafasi, Mzize unaondoshwa. Kazi nzuri ambayo ilifanywa na Nickson Kibabage. Clement Ibrabaka kapitisha mpira katika njia, Maxi Mpia Nzengeli katika nafasi, Maxi anakataliwa na Mohamed Makaka. Good save once again kutoka kwa Mohamed Makaka. Amekuwa bora sana kwenye kufanya saves licha kwamba Mtibwa ndio timu ambayo imeruhusu mabao mengi zaidi msimu huu mpaka wakati huu. Wanaondoka wananchi, wamepokwa tena mpira, nanyosha mpira mrefu, Said anaukamata golikipa Djigui Diarra. Abdullah Ibra Bacca wa Zanzibari, na mwamuzi anairekodi ile kadi ya njano ambayo amemwonyesha Mateo Anton Kiazizi. Stefan Aziz Ki, harufu mbaya hapa, mali katika nafasi kule, wameclear bado. Jezi Moloko Tukapel alihakikisha ampi uhuru Clement Mzize wa kumwona Mohamed Makaka, na katika hilo akawa amefanikiwa, lakini ya pili pia akaenda kuclear. Neka mpira ule katika nafasi, Aziz Ki Stefan akaweka mali katika nafasi, Mzize unakwenda nje. Kazi kubwa alifanya Stephane Aziz Ki, akapeleka vipasi nzuri sana ndani ya box, ndani ya pochi ile sita. Mabao hayo yakifungwa na Ladack Chasambi aliyefunga mara moja, lakini Seif Rashid, mawaidha yanakuwa mengi. Meanza kona fupi, Aziz Ki Stefan side net, alikuwa amesogea akaingia ndani ya box ile, box ya hatari, akapiga kwa mguu wake wa kushoto, mguu wenye nguvu zaidi. Anajitafuta Nzengeli Max, amemwachia Stephane Aziz Ki. Stefan umekwenda nje. Mazingira kama haya, Stephane Aziz Ki alifunga bao kwa kuupiga mpira kama huu, ingawaje huu unaonekana umekwenda juu kidogo, ule ulikuwa chini chini hivi na ukajaa katika net. Umenyanyuliwa mpira ule katika njia, Clement Mzize katika nafasi, Clement Mzize amekwenda chini na mwamuzi anasema ni foul, hivyo ni mkwaju wa penalty. Wananufaika wananchi Young Africans, na Stefan Kiazizi akaweka kwenye defreezer kwenye line, kijana mdogo mwenye mambo makubwa ndani ya box ya 18, Oscar Masai. Stefan, bonge la penalty, na anawasalimia kwa kusujudu akiwauliza habari zenu ndani ya boksi ya 18. Oscar Masai akafanya foul na Stefan Kiazizi akafungua password ambayo ilikuwa ngumu kwenye dakika zote ambazo amecheza mpaka wakati huu. Wananchi wanaongoza.
Apitisha mpira katika nafasi, Nickson Kibabage anaweka ndani katika nafasi ile, ameshindwa kuitumia vyema nafasi. Na Saad Mrope, mwamuzi huyu anamaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Za kipindi cha pili, mchezo wa ligi kuu ya NBC, Young Africans nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar, na mpaka wakati huu wanaingia katika kipindi hiki ikiwa wako mbele wananchi bao 1-0, bao la Stefan Kibabage ndani ya box ile ya 18. Weka mpira katika nafasi, Stefan anakataliwa na kwenda kuondosha tena. Nasri Kombo kaweka katika eneo la kuchezwa. Mateo mbele yake ni Mwamnyeto. Mateo kapitisha mali katika nafasi, Tiote tayari alikuwa katika eneo la kuotea. Mpira umetonga pembeni, mrefu ule ameukimbilia Kibwana Shomari katika himaya yake. Kibwana Shomari anapeleka cross ya chini chini ya kutambaliza Stefan Aziz Ki. Stefan, what a goal! Ni fantastic goal kutoka kwa mwamba wa Ouagadougou, Stefan Kiaziz. Tazama pasi nzuri alipokea Karisifa Katan, alafu akamzidi maarifa anayekuja, anamwambia wewe unayekuja mbele sikumalizi, baki hapo hapo, haina haja ya kukupita na wewe. Nasri mpira akaweka katika wavu. What a pass! Faridi Musa Maliki, cross ndani katika nafasi, ameruka juu, anaondoa mpira ule usiingie katika eneo la hatari, lakini mwamuzi anasema ni foul, amefanyiwa Mohamed Makaka. Kenneth Musonda akaucheza mpira kwa namna isiyo rafiki na ligi kuu ya NBC. Hey, Mashbobs yanaanza hapa, Skudu ambazo zimefanyika msimu huu katika ligi kuu ya NBC. Ameshaianza ile Pacome Zouzoua, imepitishwa mali katika nafasi asipopaona Faridi Musa Maliki, cross imejazwa ndani huku Jezi Moloko Tukapel. Kenneth! What a goal! Bao super sana, bao la viwango sana. Kenneth Musonda anashindilia msumali wa nguvu. Ni goli ambalo lilianzia kwenye mkakati wa ramani ya vita ambayo ilichongwa vizuri na Pacome Zouzoua, Faridi Musa Moloko akaja kumalizia Kenneth Musonda. Pacome Zouzoua pembeni kwa Skudu Makudubela. Skudu Makudubela, chuma ya nne. Thunderstorm. Skudu Makudubela, Shibobu Master, na ikenda wavuni moja kwa moja, licha ya jitihada kubwa ya Muhammad Makaka kuruka kutaka kupangwa mpira ikashindikana, na mpira kuja katika wavu moja kwa moja. What a goal! Lakini napitia magumu. Juma Nyangi Ganambari yupo katika wakati mgumu, naye kapitisha pasi nzuri ile ya mauaji katika nafasi unawekwa ndani huku unapita mpira ule bila kupingwa. Imekuwa ndefu na kwenye kasi ambayo imemfanya Chris Pingushi. Imepitishwa tena katika njia Seif Karihe na kwenda nje. Sintofahamu mwamuzi ameshikilia kadi ya njano Ibrahim Abdullah katika mapinduzi. Madhambi yalivyofanyika kwa Ibra Baka, alikutana pale na mpinzani kwenye namna ambayo mchezo umemalizika. Yanga wamepata ushindi wa mabao 4-1 la Mtibwa Sugar. Full time Yanga 4 Mtibwa Sugar 1. Muda wote ulikuwa nami Ghadu Mzinga Kilo Finest, mpaka wakati mwingine, bye bye.